Katika masuala ya haki za binadamu ni makubwa na ni mazito sana. Kama unavyoona nchi yetu imekuwa na mabadiliko makubwa ambayo hayakuwepo kwa nyuma. Matukio mazito ambayo yamekuwa yanatokea ni matukio ambayo tumekuwa tunayaona tu katika mataifa mengine. Tulikuwa tunaangalia hali inayoendelea Rwanda, watu wanauawa, maiti zinatupwa hovyo na kadhalika, na tulikuwa tukizungumza sisi hapa tunajaribu kuwatahadharisha watu juu ya yale yanayotokea Rwanda. Lakini leo hii yanatokea hapa Tanzania, na kwa bahati mbaya zaidi, yani hayaonekani kwamba ni mambo ambayo yanaweza sasa yakazuilika, na hii inapelekea wananchi kuishi maisha mashaka makubwa, kwa sababu katika taifa ambalo uhai wa raia yani hauna thamani, hilo ni tatizo kubwa zaidi. Sasa ile jambo ambalo linatakiwa lisemwe sana, likemewe sana, na moja ya kada ambayo inatakiwa isimame vizuri ni viongozi wa dini. Sasa hivi kuna tatizo ambalo linaendelea kidogo la viongozi, sisi viongozi wa dini, watu tumekuwa hatuko tayari kusema ukweli, na ukweli wetu uelekeze kule ambako unastahili. Kwa mfano, yani huna namna zaidi ya kuishauri serikali, zaidi ya kuikumbusha serikali, kuisukuma serikali, kwa sababu serikali ndio ina wajibu wa kulinda uhai. Moja katika majukumu ya serikali ni kulinda uhai wa raia. Inapokuwa katika nchi kwamba inawezekana katika taifa ikawa watu wanapotea mmoja, wawili, watatu, mpaka wanafika mamia. Ripoti zilizopo zinaonyesha watu zaidi ya mamia ya watu wamepotea hapa nchini. Na ni tatizo kubwa sana. Inapofikia kwamba tuna hali kama hiyo, ina maana ile nguvu na sauti za viongozi wa dini zingekuwa kubwa sana. Tutaraji sana ionekane misikiti, makanisa na watu wote. Hii ndilo jambo kubwa, kwa sababu kwenye dini imeelezwa wazi. Kwa mfano sisi katika dini yetu Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukimuua mtu mmoja ni sawa na umeua watu wa dunia nzima, na ukimwacha mtu mmoja hai ni sawa na umewacha watu hai. Ni kuonyesha kwamba hili jambo ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hivyo kuna tatizo hilo la kwamba watu ambao tulitakiwa tupaze sauti tumebadilika, na tumejikita sana katika masuala ya kusikiliza zaidi wale ambao tulitakiwa tuwasimamie. Kwa mfano juzi hapa nimeona watu wanazungumza, wanafanya maandamano ya kuomba amani. Sisi katika taifa letu hatuwezi kufanya maandamano ya kuomba amani. Sisi tunatakiwa tufanye maandamano ya kuomba haki, nchi iwe haki, kwa sababu amani inatokana na haki. Yani kama hakuna haki hakuwezi kuwa amani. Kwa hivyo kitu kinachotakiwa kwetu sisi, tunachokihitajia ni kuwepo na haki katika taifa letu, na hilo ndio tatizo ambalo lipo sasa hivi. Kwa hivyo hii ndio ajenda ambayo inatakiwa wawe nayo viongozi wa dini, ajenda ya kupigania haki, kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Nafikiri tukijikita zaidi katika msingi huu tunaweza kusaidia kuleta mabadiliko katika taifa letu. Yeah. Dini kwanza, Mwenyezi Mungu ametupa amri kwamba tuseme ukweli katika mazingira yote yale. Kwa hivyo tunakumbushana tu kama viongozi wa dini kwamba waelewe kwamba ndio msingi mkubwa sana, ukweli. Kwa hivyo hatutakiwi kuacha kusema kweli kwa sababu ya kuogopa maslahi yetu. Tunatakiwa tuseme ukweli kwa sababu ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu ambaye ametutaka tuyafanye, na tuone ule umuhimu wa nafasi tulizonazo katika jamii. Nafikiri ndio jambo kubwa zaidi ambalo mimi wito wangu kwa viongozi wenzangu wa dini.